In case you don't know, that is Kizzdaniel, artist from Nigeria, has caught by police in Tanzania while he rejected to perform at the show of Summer Amplified Concert that prepared by Stra8Up Company. He rejected to perform the show while he has got all payments of the show and all requirements that fulfilled by this company. So kama hujui, huyo ndo Kizz Daniel alipokuwa akitolewa hotelini baada ya kugomea kwenda kuperform kwenye show ya Stra8Up iliyokuwa imeandaliwa ambayo inaitwa Summer Amplified Concert, na baada ya kulipwa kila kitu yeye akagoma kwa sababu ambazo zimetajwa kuwa ni mavazi.
He will apologize to the police. He will apologize to the police.
Sababu ya Kizz Daniel kuto kutokea ama kuto kuibuka kwenda kuperform kwenye hiyo concert imesemekana kwamba ni issue ya mavazi. Yeye alikuja akiwa amesahau begi lake la mavazi nchini Nigeria, kwa sababu yeye alikuwa ametokea Uganda na baadaye akapanda ndege kutoka Uganda akashuka Nairobi, then akachukua ndege kushuka Tanzania. Nguo ambazo alikuwa amevalia mwilini basi zilikuwa ni nguo hizo hizo. So kulingana na maelezo ya Sky ambaye ni CEO na pia mwandishi wa habari wa chombo cha mtandaoni kinaitwa Simulizi na Sauti, amesimulia kwa undani vizuri, ambao unaweza ukasikiliza na ukaelewa kwa undani kulingana na yeye chanzo cha taarifa hicho kipata kuonekana kuwa kidogo ni genuine au chanzo ambacho ni halisi zaidi ama cha uhakika kwa kiasi fulani, kwa sababu mmoja ya watu ambao wametoa simulizi ni mmoja ya watu ambao alishiriki kwa namna moja ama nyingine kuhangaika kuyapata mavazi ili kumshawishi huyu Kizz Daniel kwenda kuperform kwenye concert hiyo.
Kufika Dar. Amefika late sana. Kwa hiyo amefika hapa Dar es Salaam muda umekwishaenda. Na unajua haya masuala ya safari, eh? Wakati mwingine labda begi linaweza kuwa liko misplaced, limewekwa sehemu tofauti, lisije. Sasa kilichotokea ni kwamba begi lake la nguo zake zote hakuja nalo, kama lilisahau kwenye ndege ama lilisahau airport au blanda ilitokea kwa wahudumu wa ndege ile aliyokuja nayo au vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulitokea issue hapo kwamba amekuja hapa Dar hana begi la nguo zake. Kwa hiyo hizi picha ambazo unaziona hapa page ya Straight Up Vibe ameziweka, unavyomuona amevalia hivi ndivyo ambavyo alikuwa amefika. Hakuwa na nguo nyingine yoyote ile. Amefika usiku sana hapo. Kwa akafika hotelini na ambiwa kwamba alifikia hoteli ya Johari Rotana pale Posta. Simu zikaanza kupigwa. Huyu DJ ananiambia kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikwenda pale hotelini, kwa sababu alivyoniambia Kizz Daniel yuko katika management ambayo inaongozwa na jamaa wale waandaaji wa Afro Nation. Naamini wanafahamiana, kwa hiyo zilikuwa zinapigwa simu. So huyu DJ akawa anasaidia pamoja na wenzake pale kupigia simu maduka mbalimbali hapa Dar ili nguo zipatikane ili Kizz Daniel avae aweze kwenda kuperform. Hiyo ni saa 6 usiku. Nani ambaye duka lake saa 6 usiku limefunguliwa hapa Dar? Kwa hiyo ilikuwa mtihani kweli kweli kuweza kupata nguo, lakini ikawezekana wakapata nguo kutoka kwa designers mbalimbali, watu mbalimbali wakapeleka pale nguo ambazo bahati mbaya hakuna hata moja Kizz Daniel aliielewa. Hakuna hata nguo moja aliyoipenda. Kwa hiyo zote akaziona mieyusho. Wakawa wanamsihi pale, muda unakwenda hapo, muda unakwenda huo, mpaka saa 9:30 jamaa bado hajaridhia kuvaa nguo yote katika zile ambazo zilipelekwa pale hotelini. Katika namna hiyo yeye alikuwa anataka nguo ambazo ni full.
So if you heard it well, hiyo taarifa ya Sky, na kama umesikiliza vizuri, so unaweza ukawa umeelewa. So I want to put my comments, I want to put my opinion kwenye hili swala la Kizz Daniel. Kikubwa ama kwa kifupi ni kwamba Kizz Daniel, hii kesi sio ya kwanza kwa yeye kutuhumiwa kutokuibuka kwenye show au pia kuchelewa kufika kwenye show, kwa sababu ameshatuhumiwa kwenye show zisizopungua kama tatu ama nne, hii ikiwa pengine ndio ya nne. Kuna show moja alituhumiwa nchini Nigeria ya kuchelewa kwenye show, kwa maana kwamba watu walisubiri kwa muda mrefu zaidi ya masaa 4 5 ndipo akawa anafika kwenye show. Lakini show nyingine imekuwa ni ya hivi karibuni, kabla ya hii ilikuwa ni ya Marekani.
ambapo alichelewa na alisingizia ndege. Lakini kwenye taarifa hii tumesikiliza pia kwamba ni mtu ambaye amechelewa kufika hapa Dar es Salaam na ndege akiwa ametokea Nairobi baada ya kutoka Uganda kutoka Nairobi, kituo kilichofuata kutoka Tanzania. Tumesikia kwenye taarifa hiyo kwamba pia alichelewa. So unaweza ukajaribu kuunganisha matukio haya na ukachukua kama reference. Lakini tukio lingine ni la show pia kuonekana alichelewa kufika huko nchini Zimbabwe. Kuna hizo ni